Tunaamini Mungu ni mmoja na tunairudia kila wakati katika ibada yetu, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tunasoma kila wakati, lakini haya maneno ushakaa ukatafakari kwamba ukitoka nje ya msikiti kuna watu wanasema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ndani ya Qur'an unarudia kila wakati kul huwallahu ahad. Tushachukua responsibility ya kuwafikishia. Leo imebaki miezi kadhaa tuingie Krismasi, dunia nzima itaenda kusherekea mtoto ya Mungu kazaliwa. Ni imani yao tunawapatia heshima, ni imani yao tunaheshimu, lakini ndani ya Qur'ani Allah ni lam yalid wa lam yulad, Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Je, tushawafikishia kwamba Mwenyezi Mungu hana mtoto? Mungu anasema hivi, inakaribia mbingu kupasuka na milima kukatika kwa kauli tu ya kusema Mungu yuko na mtoto. Na Qur'an Mwenyezi Mungu ameteremsha ili waonye wenye kusema kwamba Mungu yuko na mtoto. Sasa hii Qur'ani itoke peke yake iende barabarani katangaza haya maneno? La, ni mpaka wapatikane watu watoke, hii risala ikafikishwa kwa wenyewe. Tumewafikishia wangapi mpaka leo? Message yangu iko pale pale, risala ambayo Bwana Mtume Muhammad kapatiwa, kaiachia katika migongo ya Waislamu. Kazi yangu ndiyo hii Muhammad, waman intabaani, na wafuasi wangu ndio kazi yao. Sisi ambao ni Waislamu tumejisahau. Miaka mitatu na kitu iliyopita tulifanya kampeni ya magavana, ya rais. Watu walitoa magari kubwa kubwa, watu walichanga familia, wafanyabiashara walitoa pesa ili gavana apate kiti, mtu wetu apate, apate, apate. Kama MCA alipata makampeina, MP kapata makampeina, rais amepata makampeina. Huyu ambaye tumekuja hapa sasa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Huyu sasa ni nani anayefanya kampeni kwa niaba yake? Binadamu wenzetu tulijipanga kufanya kampeni kwa niaba yao, wakapata waliopata. Huyu tumekuja kumwabudu hapa, ni nani kampeina wake ambaye anatoka kusimama kule barabarani kumkampenia Allah subhanahu wa ta'ala, wakati Mungu mwenyewe amechagua watu katika dunia wakawa ni manabii, kazi yao kwenda kukampenia Allah subhanahu wa ta'ala. Leo manabii wako, maswahaba wako, ni mimi na wewe. Nani kampeni wa Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kufikisha risala ya Uislamu? Kwetu nyumbani Kitui, ukiingia Kitui Jamia Mosque siku ya Ijumaa, uliza hapa Wakamba ni wangapi ndani ya msikiti, utaona ni wazee wawili, wazee watatu. Na Uislamu Kitui uliingia 1920 kabla ya uhuru wa Kenya. Ukitaka kujua enda pale katika 1820, nakumbushwa na Amir 1820. Ukienda pale katika maziara ya Kitui pale imeandikwa 1820. Ina maana Waislamu Kitui 1820 walikuwa wamefika Kitui, lakini walikwenda kwa biashara wakasahau na dini. Na ukikuta mzee katika Uislamu, pengine kuna mtoto wa Kiarabu alimpenda mtoto wa Kikamba, basi wakawawana, ndio Uislamu kapenya hapo. Sisi tumekuja hapa Mariakani kufanya biashara, lakini kuna sababu Allah amekuleta hapa. Ipo sababu, usije ukajisahau. Hizi mali na watoto ni katika ziada, ni mtihani Mungu amekupa. Lengo kuu Muislamu, usije ukasahau wewe kuja hapa. Umetoka mahali umetoka, Allah amekuleta mpaka Mariakani, jua kuna sababu. Wewe ni Muislamu, umekuja hapa na dini hii, dini yako umeifanyia kazi. Tumezungukwa na wao, na hasa Kilifi County kuna mtihani mkubwa sana Waislamu. Kilifi County kuna mtihani mkubwa sana wa dini. Tumekuwa hapa almost 5 days Mkilo pale, tuliona ni makubwa sana. Watu tunawarudisha katika dini, watu tunawarudisha katika dini. Mtu anakuambia familia mpaka anakupatia mpaka babu, wote ni Waislamu, lakini huyu kashatoka kaenda upande wa pili. Tunawapigisha shahada kwa mara ya pili, majina ya Kiislamu. Shida iko wapi? Ni kitu gani Waislamu ambayo hatuwezi kukifanya dini ikafika? Kila mtu yuko busy, kila mtu yuko busy. Mwenye biashara na biashara yake, mwalimu, askari, sijui wapi, kila mtu ofisi yake, lakini kazi ya da'wa kila mtu ameipatia mgongo. Si kazi yetu, na ndio maana tunadhalilika mpaka sehemu yoyote ile. Wallahi hapa Kuna mzee nimesimama jana Jamia Mosque Mariakani, akasimama mzee analia, nasema hapa ndani katika hii barabara kuelekea mpaka sijui wapi uko ndani kuna misikiti miwili. Ameenda amekuta msikiti mmoja umefungwa. Nini? Ustadhi kaacha kazi, hakuna mtu wa kumlipa. Amebaki ustadhi mmoja anasimamia misikiti yote miwili. Waislamu uwezo hatuna, tuko nao. Focus ya dini hatuna. Niwapatie mfano, mimi nimezaliwa ndani ya Ukristo. Hakuna semina ambayo mimi sijaenda, kwa sababu baba alikuwa akiniweka mazingira baada yake yeye nifanye kazi anayefanya mpaka leo. Kwa hivyo semina yote ya East Africa nilikuwa ni kama pochi ya mzee, because mzee anataka ni inipate iniingie ili nifanye kazi ambayo naifanya. Mipango ya wasiokuwa Waislamu dhidi ya Waislamu ni mikubwa, na umeweza kufaulu na mpaka leo wanafaulu. Nampatia mfano nikimalizia kwa ajili ya muda. Wakati missionary alipoingia hapa mara ya kwanza, hawakulazimisha watu kuacha Uislamu kuingia upande wa pili. La, ilikuwa si kazi yao. Walitumia akili, walitumia siasa. Wakati Uislamu ni siasa, lakini sio kama siasa ya Kenya. Ndio ukaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wake zake kulikuwa na Myahudi. Hii ni siasa ya dini, kwamba Myahudi ameamua kumvamia Mtume, lakini anarudi nyuma. Katika nyumba ya Mtume kuna mtoto wetu, ukimvamia pale kuna mtu wetu pale. Hii ni katika siasa ya dini. Walipoingia walikuja na lengo kuangalia upande wa coast, pwani nzima Waislamu wapo, wanaangalia ni wapi kuna weak point, wapitie weak point hizo wapite. Walianzia Giriama Land. Baada ya miaka 40, angalia leo Giriama imekuwa occupied kwa sababu walichukua taratibu, hawana haraka, hawakulazimishi. Walipoingia upande wa bara kule, waliangalia kuanzia Garissa mpaka Mandera. Hapa Waislamu wako kile kidogo, kuna uwezo, hakuna kitu wa kuwapatia tuwapate. Wakaangalia Eastern from Isiolo, Marsabit mpaka Moyale. Hapa Waislamu wapo, lakini wanataka. Kwa hiyo tukiwapatia wanachotaka hawa tutawapata. Hii mipango yote tumeipanga sisi katika ujahilia, katika missionary. Leo nimesilimu na kuna Waislamu hata hawana habari kitu gani kinaendelea, wao wanaenda tu. Kuanzia Isiolo mpaka Marsabit walianzia na borehole, free education, free medical, unapata bure. Ukitaka maji kule, dawa kule, elimu ya bure kule. Wale wazee hawakufunguka akili haraka, wakasema alhamdulillah, tumekuja kusaidiwa. Wakachukua watoto wakapeana. Baada ya miaka 40 wale wazee walikufa, aliyebaki ni mjukuu. Mjukuu amepata malezi kuanzia akiwa class 1 mpaka anamaliza form 1 mpaka university, hajui Uislamu ni kitu gani. Leo nenda Marsabit, enda Moyale, mkute Mborana amevaa msalaba, muulize umetoa msalaba wakati babu yako alikuwa Muislamu? Nakwambia nimesomeshwa na missionary. Hawakuwa na haraka kulazimisha toka huku ingia kule, la. Je, sisi Waislamu wale waliopanga ni almost 70 years ama 60 years back now, athari yao saa hii inaonekana. Sisi Waislamu tuko na mipango gani kuhusu dini baada ya miaka miwili? Hakuna. Kila mtu anapanga kuhusu biashara yake. Baada ya 1 year wataka utoke hapa ufike hapa, baada ya utoke hapa ufike hapa, lakini kuhusu dini hakuna mtu kuna mpango nayo. Ni asalamu alaikum, salamu alaikum, kila mtu mbioni anakimbia kwenye biashara zake, kwenye kazi zake. Kuhusu dini hatutaki kujua. Hii ni lawama na itatoka katika shingo zetu mpaka siku ya Kiyama, whether you believe it or not. Lakini sisi tuliosilimu si kwamba tunaishi katika Uislamu kwa huzuni kwamba basi tumesilimu lakini wazee wetu si Waislamu, itakuwaje? Tunakaa na huzuni, tunaonekana wanyonge katika Uislamu. La, sisi sio wanyonge. Allah amekwenda kutupatia imani katika nyoyo kupitia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huu ni mtihani, na mtihani kama huu Allah Subhanahu wa Ta'ala alikwenda kuwapatia watu bora kuliko mimi. Nikimalizia kwa ajili ya muda, Motherland, Allah ndani ya Qur'an anamsifia Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, anamwambia Mtume, fattabiu millata Ibrahima hanifa. Hey, Mtume Muhammad, hebu chukua mwenendo wa Nabii Allah Ibrahim ambaye alikuwa mtii mwongofu wa makana minal mushrikin. Ibrahim hakuwa miongoni mwa washirikina. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili, makana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin.